Habari, naitwa Jackson Odoyo kutoka jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Kipindi ambacho nakitizama ni Meza ya Duara. Meza ya Duara ni kipindi ambacho tunapata wasaa wa kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na mtiririko na mwendelezo wa makala zetu mbalimbali zilizopita za kisiasa. Leo katika Meza ya Duara tunaangalia mchakato wa maandalizi ya uchaguzi mkuu na namna ambavyo vyama vya siasa vimejipanga na kujiandaa katika kuingia kwenye uchaguzi mkuu. Tumeona michakato mbalimbali ya wagombea ubunge ilivyoendeshwa katika mazingira ya uwazi zaidi katika vyama vyote, lakini pili tumeona mchakato wa kupata wagombea urais katika nafasi hizo, ambapo tayari tumeona Chama cha Mapinduzi kilishawahi kumpata mgombea wake ambaye ni rais anayemaliza muda wake, Rais John Joseph Pombe Magufuli, ambaye alipita bila kupingwa ndani ya chama chake. Lakini pili tumeona Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema pia kimempata mgombea urais ambaye ni Tundu Lissu. Tundu Lissu anaingia katika uchaguzi mkuu akiwa na malengo makuu mawili ya kutafuta kushika dola na kuiendesha nchi, ikiwa ni lengo lililobeba azina ya chama cha Chadema ya kuiondoa dola ya CCM iliyokaa madarakani tangu nchi kupata uhuru. Lakini pili tunamtizama Tundu Lissu kama rais anatafuta nafasi ya kupata kuteuliwa na wananchi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa tayari amehudhurika ama ana madhara makubwa ya kisiasa. Tunakumbuka juzi alitoa kauli yake kwamba yeye ni mtu ambaye amehudhurika zaidi na ana machungu na nchi na haogopi chochote. Sasa leo Tundu Lissu anaingia katika ulingo wa kupambana na Bernard Membe kutoka chama cha ACT ambaye alifurushwa wanachama kutoka Chama cha Mapinduzi kutokana na sababu zake alizoziweka bayana kwamba ana nia ya kumpa changamoto Rais John Joseph Pombe Magufuli ndani ya chama, lakini hilo lilishindwa kutimiza, ndoto zake zilishindwa kutimia baada ya kuonekana kwamba wana makundi ambayo yanaharibu utendaji wa John Magufuli na hivyo akafurushwa. Sasa Bernard Membe amekimbilia chama cha ACT na tayari amepata nafasi ya kuteuliwa kuwa mgombea wa urais kupitia chama hicho. Lakini pili tunamuona Bernard Membe akiwa na nia ya kuvishawishi vyama vya upinzani viungane na vimsimamishe mgombea mmoja wa urais ambaye anaamini kwamba wakifanya hivyo basi wataweza kumwangusha Rais John Joseph Pombe Magufuli ambaye anaonekana ni kisiki cha mpingu katika uchaguzi huu kulingana na namna ambavyo anaamini amefanya vizuri katika kipindi cha miaka 5 alichokaa madarakani na yale mambo ambayo anajivunia kwamba ameyafanya. Lakini ukiangalia pia katika upande mwingine unamwangalia Tundu Lissu ni mtu ambaye amejeruhiwa zaidi kutokana na masuala ya kisiasa, lakini hata chama chake cha Chadema, viongozi karibu wote wa Chadema wana majeraha makubwa yaliyotokana na misimamo yao ya kuichallenge ama ya kuipa changamoto na kuikosoa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi CCM, ikiwa chini cha jemedali wao Rais John Joseph Pombe Magufuli. Sasa tunaitizama mikakati hii kama ambavyo wao wenyewe wanajinadi. Tunasubiri kuangalia sera mbalimbali. Tumeona Chadema imeanza kutoa sera zao na namna ambavyo vitu watakavyovifanya wakiingia madarakani. Lakini pia tunaona CCM wakija pia na slogan yao kwamba wamefanya na wanaendelea kufanya mwaka 2020. Chadema wanasema ni yeye tu anatosha kuwa rais wa mwaka 2020 na kuwa rais wa awamu ya sita. Mtazamaji wa makala ya Meza ya Duara kutoka hapa JoziByRand, karibu sana uendelee kuwa uungane na sisi, na mimi ni Jackson Odoyo nikitoka jijini Johannesburg. Naomba uungane na sisi katika makala za